Wapendwa watawa, nanyi ndugu zangu wa seminaristi, kama tulivyoelezwa na Gambera, tuko hapa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miito hasa ya upadre katika kanisa. Hilo ni paji ambalo analitoa Mwenyezi Mungu kwa watu wake, lakini pia anategemea hao watu wake wawe tayari kupokea wito huo na kupokea kwa utayari mkubwa, bila kusita, bila kumwekea Mwenyezi Mungu mashaka. Asubuhi ya leo ningelipenda tutafakari kidogo mambo muhimu matatu kuhusu namna ya kuitika mwito anaotoa Mwenyezi Mungu kwa wale wanaotarajia kuwa mapadre, lakini vile vile na kwa wale ambao wamekwisha kuwa mapadre, kwa sababu jawabu la kibinadamu ni la kudumu. Sio kwamba miaka 50 iliyopita mimi nilisema ndiyo na sasa ni jambo la kihistoria, wala sina haja kujiuliza leo hii Mwenyezi anataka nini. Mwenyezi Mungu anataka wito kuitika kwetu kuwe kwa daima, kama vile mwito wake ni wa daima. Wapendwa, katika somo la kwanza tumesikia habari ya yule kijana mdogo, na mwandishi anatuambia neno la Mungu lilikuwa hadimu sana wakati ule, lakini hasa anaongelea juu ya yule kijana na mzee wanaoishi pamoja. Mzee akijaribu kumsaidia huyu kijana atoe jawabu lililo sahihi kwa Mwenyezi Mungu. Mimi wanashangaa hawa watu wawili waliwezaje kuvumiliana kwa kiwango kile. Mzee amezeeka, angetamani alale atulie, lakini anapoanza kupata usingizi mzuri, kijana anakwenda namwamsha, babu, niko hapa kwa sababu umeniita. Na jawabu analolitoa ni sawa na kusema, mwanangu, hivi jana jioni kabla ya kulala umekunywa divai kiasi gani? Hilo lingekuwa ni jawabu la kutoa kwa haraka, lakini kutokana na hekima ya yule mzee, hafoki, hagombani, kwa utulivu kabisa anamwambia, mwanangu, nenda kalale, maana mimi sijakuita. Lakini kwa yule kijana pia angeanza kuudhika, Huyu mzee anazeeka vibaya, ananiita alafu anasema hajaniita. Kungaliweza kutokea kutokuelewana kubwa kabisa kati ya hawa watu wawili, lakini ni ile neema ya ustahimilivu kati ya hao wawili iliyomaliza matatizo na mawazo ambayo angeliweza kuzuka na magomvi ambayo angeweza kuzuka kati ya hao wawili. Mzee amezeeka vibaya, mtoto anasema huyu mzee hata hajui anaongea katika ndoto ovyo ovyo, ananiita alafu anasema hajaniita. Kungeliweza kutokea hali ya kutoelewana. Ni kitu gani kilisalimisha hali ile? Ni moyo wa utulivu, moyo wa uvumilivu kutoka kila upande. Wapendwa waseminaristi, mnaandaliwa, manake mnapewa maandalizi kutoa jibu kwa Mwenyezi Mungu aliyewaita. Wanaowasaidia kupata jibu sahihi ni wanadamu. Wengine wameshaanza kuwa wazee kama mimi, wengine bado wana ujana, lakini wanaweza kuwa ni ujana ukawa na maneno ya kuweza kuzungumzwa na hali kama hiyo. Msipokuwa na ustahimilivu wa Samueli, mwe tayari kurudi mara mbili mara tatu, hata mkipewa jawabu ambalo linasema mimi sijakuita, mwendelee na ustahimilivu huo. Kwa hakika yake hao walezi wenu wana busara mzee Eni, wanaweza kuwa wanawaita mkadhani kwamba wanaita wakiwa kwenye ndoto, lakini la muhimu ni kuwa tayari kusikiliza neno linalotoka kwa Mungu, kuwa tayari, kuwa wastahimilivu wa kungoja kwa mwisho ni nini analotaka Mwenyezi Mungu kwangu. Walezi wanaweza kuwa ni kipimo au njia ya kuwafikishia neno la Mungu. Sio kwamba wanaweza, walezi wenu ndio njia ya kufikisha sauti ya Mungu kwenu. Mnalotakiwa ni wa ustahimilivu, wakiwa ni wazee, wakiwa ni vijana. Mwenyezi Mungu anatumia kila kinywa akatekeleza lengo analokuwa nalo ndani yetu. Mwenyezi Mungu awasaidie kujua kwa ustahimilivu, kusubiri neno lililo la mwisho, nini mwito wenu unadaiwa kutoka kwenu.
Hilo ni neno la kwanza ambalo ningependa tutafakari kwa pamoja. Neno la pili ni hili: mtakapokuwa mapadri kama mapadri wenzangu wanaoweza kushuhudia, mtasikia mara nyingi, wewe ni kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Nina hakika mapadri wenzangu wamelisikia hilo, na nafikiri wamejiuliza kama mimi nilivyosikia neno hilo likitamkwa juu yangu kwa miaka 50. Wewe ni kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Kwa nini Melkisedeki? Na kwa nini sio Haruni? Mwandishi wa kitabu wa waraka kwa Ibrania anatupatia jibu sahihi. Haruni na watoto wake walikuwa ni kama kulingana na mapokeo yaliyokuwa ya Waebrania. Kwa maneno mengine, wale waliokuwa makuhani kufuata utaratibu wa Haruni walikuwa ni wa kabila moja, kabila moja kati ya makabila 12 ya Israeli. Hao ndio waliruhusiwa kuwa makuhani, na hao ndio waliopaswa kuwa makuhani, wala sio mwingine kujitetea leo. Lakini Kristo alipokuja, kwanza yeye mwenyewe alikuwa ni wa ukoo wa Daudi, ambaye hakuwa na chochote cha kuhusiana na ukuhani. Yeye hakuwa wa ukoo wa Haruni, na yeye ndiye tunapokea ukuhani kupitia yeye. Na kwa nini kwa mfano wa Melkisedeki? Kitabu au waraka kwa Waebrania unatuambia hivi: huyu Melkisedeki hana baba wala mama, hana ndugu, hana jamaa, ni kama amezuka tu, ameshushwa kutoka mbinguni akawa pale. Alafu anatuambia anafanana na mwana wa Mungu. Ndiyo huyo mfano wa ukuhani unaotafuta nini? Kwa mfano wa Melkisedeki. Si kwamba Melkisedeki yule wa historia alikuwa hana baba au mama, bila shaka alikuwa nao, lakini katika mazingira ya Ibrahimu walipokutana na anabeba sadaka ya kutolea mbele ya Mungu, mkate na divai, anaingia katika historia hata huwezi amejiingizaje hapa. Ndio maana mwandishi wa waraka kwa Waebrania anasema hana baba wala mama, manake haieleweki amekujaje hapa, lakini yupo na ndiyo kuhani ambaye mnataka kwa nini kwa mfano wake.
Nini maana ya neno hili kwetu leo hii? Sisi tunaokuwa makuhani kulingana na Kristo mwana wa Mungu, haturithi ukuhani kutoka kwa jamaa wala ndugu zetu. Kuna vishawishi katika watu kwamba sisi mdogo wangu ndiye atakuwa padri, ni sisi ni ukoo wa kipadri tunaoweza kufikia upadri, lakini sio hawa wanaotoka mbugani huko wasiofaa kitu chochote. Hakuna wa kutoka mbugani na hakuna aliye wa ukoo makuhani. Makuhani katika kanisa letu Katoliki ni wale alio mfano wa Kristo, ambao kiukoo hana chochote cha kujifananisha na makuhani, lakini yeye ni mwana wa Mungu na ndiye ametupatia ukoo huu. Hakuna, narudia tena, hakuna ukoo wa kikuhani katika kanisa Katoliki. Hiyo haipo, na yeyote kati yetu anaweza kuwa ni kuhani. Ninakumbuka zamani tukifundishwa katekisimu kule nyumbani, walikuwa natuuliza, hivi Mfipa anaweza kuwa padri? Imagine swali hilo unaweza kulijibu, unaweza kulifikiria kwamba ni la kudharauliwa kabisa. Lakini waliotunga katekisimu hiyo walikuwa serious. Ni neno hilo ambalo limetuwezesha sisi wengine tukaweza kukazana mpaka kuwa makuhani. Historia kwa ukuhani tulioujua ni wa wazungu. Sasa unakuja na mimi nataka kuwa kuhani. Wewe mweusi utaweza kweli? Jawabu lilikuwa ni hilo. Alikuwa na lengo la kudhalilisha mtu yeyote. Ni jawabu linalokuwa sahihi hadi leo hii. Yeyote anayeitwa na Mungu anaweza kuwa kuhani, na lazima kumsaidia afikie lengo hilo la ukuhani. Tusimhukumu mtu kabla nasema huyu ni mfipa tu, hana anachojua ila uchawi na hawezi kuwa padri. Mbona mimi ni padri sasa? Ama muamini kwamba mimi sina uchawi, siujui uchawi. Ingawaje hapa hapa sio mimi, watangulizi wenu na mmoja huko hapa walishawahi nikiwaamsha haraka, twendeni shambani. Nasema natuita usiku usiku, twende shambani. Nafikiri sisi ni wachawi kama yeye. Walishajua kwamba siko mchawi, nilikuwa nawapa mchaka mchaka tu tuweze kumaliza kazi kabla jua halijakuwa kali mno. Nikuchagua ama waete twende tukalime wakati wa jua kali, alafu mna faint na pengine kujisingizia kufaint, au tufanye mapema kusipokuwa na sababu ya kujisingizia, tumalize kazi ifanyike. Hii ndio neno la pili ambalo nimependa leo tulitafakari kwa pamoja. Tusihukumu mtu kabla.
Mwacheni Mwenyezi atekeleze kazi yake ndani ya kila mtu, ila mradi yeye mwenyewe awe kama Samueli, tayari kurudi na kurudi na kurudi kusema, Mwenyezi umeniita, nipo hapa. Neno la tatu ambalo ningelipenda tulitafakari, la tatu na la mwisho, maana naweza nikawaweka humu mpaka jioni, alafu ni la mwisho, ni hili kwamba tunapotaka kuwa mapadri tusiweke masharti, tusimwekee Mwenyezi Mungu masharti. Mimi nitakuwa padri ila mradi kuwe mikate mezani. Mimi nitakuwa padri ila mradi nivae kanzu ya aina gani. Mimi nitakuwa padri lakini kwa kutegemea kwamba siku moja nitakuwa askofu. Hatumwekee Mwenyezi masharti, wala masharti ya muda kama tulivyosikia katika Injili. Hatuwezi tukamwambia Mwenyezi, ngoja kidogo nikamzike baba yangu. Utakapoenda kumzika baba yako na wewe unafia huko huko, hali utakuwa umemaliza shughuli maisha yako bila kufikia lengo uliloitiwa. Tusimwekee Mwenyezi Mungu masharti ili tuweze kudumu katika wito wetu wa upadre, wito unaolelewa na kupaliliwa na wito unaoendelea kuwepo kwa mfano wa Melkizedeki. Naomba kuchukua nafasi kwanza kuwashukuru kwa kunialika tuje kusali pamoja, lakini ninaombi msije kusema yeye mzee alishamaliza kazi yake, hahitaji sala. Nahitaji sana sala zenu mpaka mtakapokuwa mnaweka udongo juu ya kaburi langu, hapo ndio mnaweza kusema mmemaliza jukumu lenu la kumwomba Mungu kwa ajili yangu. Tuombeane. Wale ndio bado safarini, mdumu katika wito, na wale tuliokwisha kuwa mapadri tudumu katika upadisho wetu. Nakumbuka miaka michache, sio michache, mingi iliyopita, nilishangaa sana kuona padri mwaka huo amefanya jubilei yake ya miaka 25, na baada ya wiki mbili nikasikia ameacha upadri. Kwa hiyo sala ni za kudumu mpaka mwisho, mpaka mwisho. Hakuna wakati ambapo sala hazihitajiki. Tuombeane, niombee mimi nami nawaahidi kuwaombea. Tumsifu Yesu Kristo.